Bear, bear, what?
Kama ananihitaji aje mwenyewe, kama ananihitaji, kama ananihitaji aje mwenyewe.
Ha, anaipenda anaitaka.
Kill it, kill it, kill it. Bear, bear, what?
Kama ananihitaji aje mwenyewe, kama ananihitaji, kama ananihitaji aje mwenyewe.
Ha, anaipenda anaitaka pia, ndo maana kila mara naiangalia, haina haja ta kusingizia, miligi kubwa kinitaka wezi nipata kwa ofa za bia. Yeah, nachotaka tuwe na fla fla, skiza Mr DJ, hebu washa taa giza.
Kwambia moja kati ya vitu vizuri ambavyo vimetokea mwaka huu, japokuwa Gembe the Snipers alituangusha, ila Pamoja Tuwalee hawakutuangusha.
Yeah.
Wao na kikundi kingine pia ambacho tutakisikia wiki inayokuja waliamua kuchukua hatua kwa hatua mpaka kufika jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kushindanisha filamu za kwetu mkoani Tabora za sisi Wanyamwezi. Sisi Wanyamwezi, sisi ni Wanyamwezi.
Wanyamwezi. Ukisema neno Mnyamwezi ni mtu fulani ambaye ni mjanja mjanja sana. Ukifika Dar pale ukisema mimi Mnyamwezi nimetokea Unyamwezini, inabidi huwezi kupigwa roba hata siku moja.
Waya. Huwezi kupigwa roba, huwezi kupigwa roba pale. Wewe unapigwaje roba? Yaani ukisema tu Mnyamwezi unajulikana wewe unajua slang. Japokuwa hata G-Lax hajuagi slang, ila ukisema tu mimi Mnyamwezi wanajua wewe ni mtu mjanja mjanja.
Yeah man.
Ni fahari kwetu kuona kwamba tunauanza mwaka tukiwa tuna mafanikio makubwa, tuna watu ambao waliamua kujitoa. Sikuweza kufikiria kwamba Pamoja Tuwalee wanaweza wakaamua, wakapata nguvu, wakapata hamasa ya kusema wacha na sisi tuombe Mungu, maana kwenye maisha hakuna kujaribu. Ukijaribu sio unakosa. Tuombe Mungu.
Yani
Niko na Fuadi Konge, yeye ni cameraman na ni mtu ambaye ameshoot hiyo video, lakini pia Fuadi yeye ndo ametengeneza, amekata, ametayarisha, amezunganisha picha mpaka tukapata filamu ya Mtemi Nsokolo.
Ni kweli kweli.
Lakini niko na Rajabu Nyundo ambaye yeye ni mrithi wa kiti cha Mtemi Nsokolo baada ya Mtemi kufariki. Rajabu Nyundo yeye ndo alishika hicho kiti. Lakini niko na Nasri Rajab. Nasri yeye alishika kiti cha Mtemi Nyundo baada ya Mtemi Nyundo kufariki. Yeye alikuwa ni mkwe mkamwana wa Mtemi Nyundo, yani Mtemi Nyundo mtoto wake wa kike aliolewa na Nasri kwenye filamu. Baadaye tuko na Abubakar Hussein, yeye ni msaidizi wa Fuad. Jamani, karibuni sana kwa mapenzi ya Mungu, karibuni.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Kwa kuanza tu tuzungumze na Rajabu ambaye yeye ni Mtemi Nyundo. Rajabu, hebu niambie muliwezaje kukaa kitako mkatengeneza filamu ya design hiyo?
Sanaa ni safari ndefu, yahitaji moyo, kiukweli yahitaji moyo. Tulikaa tukafikiri kwamba Tabora tuna historia nyingi sana ya mkoa wetu, kwamba ni nini tufanye ili Tabora hii itambulike kutokana na sanaa tunayoifanya. Waandishi wa story wakakaa wakaandika kwamba tutengeneze story gani ambayo inaweza ikaendana na hali halisi ya mkoa wa Tabora. Basi walipotengeneza ile story wakaanza sasa kutafuta kwamba hii story ni nani anaweza akaikava, akakava, yani akawa sawa sawa na hii story.
Ndio.
Ndipo zilipoanza kutembea simu kwamba tulishindana karibu watu wanne watano katika nafasi hiyo ya utemi.
Okay.
Hatima yake baada ya zile kula, mimi niliibuka kuwa mshindi wa kucheza filamu ile kama Mtemi.
Okay. Rajab, niambie kidogo kwa ufupi, kulikuwa kuna ni historia ya kweli ama ulipata tu nafasi, ni historia ya kusadikika
Historia hiyo ni historia ambayo imeshatokea nyuma, nazungumzia ni ukweli hapa hapa Tabora, kwa sababu Mtemi Nsokolo ni mtemi wa hapa hapa mji huu wa Tabora.
hapa hapa Tabora?
Na historia hiyo inahusu sana kweli albino wale jinsi walivyokuwa wananyanyasika zamani, wanauawa na yani ni hivyo, ni kwamba wanaonekana kwamba hawafai katika jamii tulionayo.
Eneo gani ambalo lilikuia ugumu kuweza kuikamilisha sini ya Mtemi?
Bana, kuna sehemu nilikuwa nakimbizwa, naota nakimbia, na mimi hichi kitambi kwa jinsi nilivyokuwa nakimbizwa, yani zile mbio zile nilihema sana.
Ilikuwa hatari.
Nikaanguka kwenye matope, nilichomwa na mti maeneo ya fulani ya mbavu.
Kiukweli ama kwenye filamu?
Yani kiukweli nilichomwa na
Da.
Na Fuadi alishoot video hivyo hivyo huku umechomeka.
mti. Alishuti, lakini kutokana na jinsi nilivyoumia, maana nilipaniki nikavua nguo yani pale. Kwa hiyo ile kipande alikata kwa sababu nilibaki vibaya.
Na kitambi. Okay, sawa. Kulikuwa kuna ugumu gani wa familia ya Mtemi Nsokolo kukubali nyinyi mshuti hilo wazo?
Aha. Kwanza niseme kwamba hakukuwa na ugumu wa aina yoyote, kwa sababu kwanza mimi pia ni mjukuu reality kabisa, ni mjukuu wa Mtemi Nsokolo.
Ba. Wa Mtemi.
Kwa hiyo nilipata ruksa pia na baraka za wazazi.
Du?
That's good.
Tumalize interview hapa, sija katurusha hewani.
Mimi nataka nifahamu pia ile mpaka unakuja kufikiria kufanya kitu kama hiki hapa. Uende ikawa ndio sababu pia ambayo imewawia uwepesi kuweza kuingia kwenye hizi tuzo, ama ni kitu gani ambacho nakiona kilichopelekea kuwa ni miongoni mwa kikundi cha sanaa ambacho kimeingia kwenye tuzo hizi ambazo zinatolewa?
Aha, mimi nafikiri ni jitihada tu ambazo tulikuwa tunazifanya, kwa sababu hapo awali tulipotengeneza movie yetu tukakaa chini, nafikiri tulishawahi kufanya kama fununu za uzinduzi, na baadhi ya watu walitukatisha tamaa. Ya, na kuna baadhi ya watu kweli wenzetu walikata tamaa, lakini tuliokuwa na moyo kuntu wa kupigania maendeleo tulisonga mbele mpaka kufikia hatua hii.
Nasri, niambie kwa nini mmeamua kuishindanisha kwenye tuzo za sinema zetu?
Aha, nafikiri tulipeleka filamu tatu, ila wao ndo waliichagua hiyo.
Sawa.
Nafikiri waliona ni bora zaidi ya hizi zingine tulizopeleka.
Okay. Kuna utofauti gani kati ya hizo tatu na hiyo Mtemi Nsokolo?
Aha. Moja ni maisha ya kifahari hapa hapa mjini ya kawaida, na moja ni kama comedy fulani maisha ya kijijini, na hiyo Mtemi Nsokolo ni ya kiasili. Nafikiri wao walipenda mazingira na story jinsi ilivyo, wachezaji walicheza serious, hakuna mtu aliyeleta utani.
Mlivyopigiwa kwamba filamu yenu imeingia kwenye mchakato, niambie siku ilikuwaje?
Wow. Mimi sisemi ilikuwaje, lakini kiukweli nilikuwa na furaha sana. Kwanza nilipiga simu mara tatu tatu kuhakikisha kwamba ni kweli.
Sijakuwa nimekosea.
Ya, na nilipotumiwa kodi kwamba hizi ndo za kupigia kura, afu baadaye nikatumiwa hizi zimebadilishwa, nililia sana, nikahisi kama vile kwamba kuna mchezo unafanyika, afu nikapiga tena simu, hebu niambieni ukweli nini kinaendelea? Nikaambiwa hamini hichi kilichotokea kwamba filamu yenu imeingia kwenye mashindano na hizo kodi tulizotumia ndio sahihi kwa sasa hivi kupiga kura.
Unaiona nguvu yako ikiwa wapi?
Da, naiona iko juu sana na iko mbele sana, kwa sababu inanipa matumaini hata kukaa chini kwa sasa hivi kufanya vingine vikubwa zaidi ya hivi.
Kuna haya bwana. Fuad, niambie, najua tulikuwa mlikuwa mnatumia mavazi ya kiasili, mlikuwa mnatumia macherewa, mamingo mingo.
Yeah. Yeah.
Hebu niambie kulikuwa kuna ugumu gani wa kushoot ile hiyo filamu?
Yeah, ni kweli. Ugumu ulikuwepo kwa sababu unajua filamu inataka vitu vingi sana. Filamu inahitaji kwanza mtu hata uwe na nguvu kwanza. Nakumbuka mara ya kwanza, siku ya kwanza tu tumefika location, kuna shida kidogo zilitokea tu.
Ilikuwa ni wapi kwanza mlishoot?
Tumeshutia kijiji cha Kakurungu, wilaya ya Uyui.
Kiko wapi? Kwa hiyo mlifunga kambi siku ngapi huko?
Kule tumekaa wiki mbili.
Wiki mbili. Wiki mbili.
Du!
Yeah, wiki mbili.
Hatari.
Kwa tumefika kile kijiji nakumbuka, yani maduka ya kule yana sigara, biskuti na pipi.
Basi.
Chakula hakuna kwa sababu wote wakulima. Kwa hiyo hao wakilima watu wanahifadhi ndani. Sio kwamba utaenda kwa mtu kanunue. Tulikaa siku nzima na kidogo, yani bila kula, tunasubiri chakula kitoke mjini. Tulipata changamoto sana. Lakini tulipokaa changamoto nyingine tukakuta umeme hakuna, unajua hivi vitu ni vya electronics. Ikawa ni changamoto pia. Sasa nikajikuta sasa mimi kila naposhuti betri zikiisha za kamera kila siku saa 12 saa 11 asubuhi, sometimes nakimbizwa na mbwa kijijini. Nashuka milimani kule chini, kuna baba mmoja alikuwa na sola. Ndio nashuka kule chini nafuata tena betri, nilizipeleka usiku. Wakati huo tena usiku nakutana na vikwazo tena vingine, unakuta mbwa hao hao, unajua?
Vengine.
Yapo, afu usiku giza porini unaogopa, yapo vitu kama hivyo.
Mbu.
Ya, kwa hiyo ni changamoto.
Yeah. Kitu mnachokitaka sasa, tunawezaje kuwatambua na kuwapigia kura tukatoka kinyang'anyiro kwenye tuzo hizi?
Kura zinapigwa kwa SMS za kawaida.
Okay, kwa hiyo nikinunua kifurushi cha Halotel nikipewa message 100.
Yaani unatuma.
Okay, sitakatwa.
Ehe, hapana, huwezi kukatwa kabisa.
Maana kwenye kukatwa hapo sisi wa huku ndio tuna changamoto.
Na
Hata tukatwe sio mbaya, hata kukatwa 200 sio mbaya madam.
sio mbaya sana kwa wale wazalendo, wale wazalendo.
Sawa. Sawa. Lakini ikija kwenye issue ya kukata Manoni, kukatwa mchangamoto.
Mimi nitakuwa wa kwanza.
Sio.
200 hicho kitumbua ufe masalad.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Kitumbua kimoja 200 na chai ya rangi unapewa bure kwa mantili wale wa kule Mwinyi.
Sasa kitumbua utakila tu, afu mwisho wa siku mategemeo yake ni yapi?
Sawa kabisa.
Mategemeo nipate nguvu nitembee mwanangu.
Ya, ufiki popote.
Lakini filamu ikichukua tuzo ina maana tumekaa kwenye map
Yes, yes.
Yep.
ambayo ni nzuri na watu wanajua, wow, kumbe Tabora kuna vijana ambao wanafanya vitu.
Lakini bora tusikate Manoni, tukikatwa hapo.
Sema hatukatwi, tupatie kodi bro.
Yep. Kodi ni kodi za filamu ni 10 20 nyota 20 nyota, aha, alafu 9.
10 20 nyota 9.
Yep, 10 20 nyota 9.
Tunapiga, yani tunafanyaje?
Hiyo ni kwa filamu. Ukiandika hii kodi tu, ukishaandika pale kwenye SMS, unaituma kama SMS.
Yaani naandika 10 20 nyota 9 basi.
10 20 nyota 9 basi.
Hii ni kwa filamu bora.
Yaani hii ni kwa filamu bora.
Okay, kwa msanii bora wa kiume.
Yeah. Kwa msanii bora wa kiume unatumia kodi hiyo hiyo, lakini mwanzoni mwa kodi unaandika BM, best male, BM, alafu ndo unaandika zile kodi 10 20 nyota 9.
Okay. Kwa hiyo ni 10 20 nyota 9, lakini hapa kwenye namba 1 naandika BM.
Unaandika BM kwa herufi kubwa.
Aha, okay.
BM,
Kwa hiyo kwenye Zindela hapa, Zindela inaitwa. Kwa hiyo naandika FM.
Hiyo unaandika BF.
BF.
Best female.
BF.
Best female.
Best female.
BF.
BF of kodi ni zile zile tena.
Haya. Tunatuma kwenye namba gani?
Aha. Kwenye namba 0683
0683 52 0 0 0 6 0683 52 00 06.
52 0 0 0 6. Yeah. Ndio. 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 Yep. Sawa kabisa.
Lakini pia kama ulikuwa humjui Mtemi Nyundo, utamkuta kwenye Cg Online TV ambayo atazungumza interview hii kwa urefu zaidi. Nilikuwa niko na Abubakar Hussein, yeye ni msaidizi wa cameraman na editor. Nilikuwa niko na Nasir Rajab, yeye ni script writer ambaye aliandika wazo zima la Mtemi Nsokolo pamoja na director. Lakini pia Nasri yeye ni mjukuu wa familia ya Mtemi Nsokolo. Niko na Rajabu Nyundo ambaye yeye ni Mtemi Nyundo, na Fuadi Konge yeye ni cameraman na editor wa filamu hiyo. Tunapiga kura, tunahakikisha mkoa wetu Toronto unapanda. Asanteni sana timu ya Pamoja Tuwalee kwa kuja.
Asante sana, asante
Asante
Asante sana.
sana.
Kesho pia nayo ni siku, utasikia mengi kutoka kwetu.
sana, asante sana.
Playlist ya pili ya DJ Mayunga inafuata right now. Utasoma ujumbe wako mara ya mwisho 10 kamili ni habari. Mimi naitwa Naja Tomar, nilikuwa niko na
Manoni John MJ wa pili Mr. Sama.
stick around.